Tumediscuss mengi. Nafikiri umepitia mengi sana, lakini pia labda mwisho, ndoa zina changamoto, sikuogopeshi, lakini vitu viwili vinavyokaa pamoja havikosi kugongana. Kwani unahisi ikitokea sasa kwenye ndoa, unahisi kosa gani mume wako akikufanyia hutaweza kumsamehe?
Halipo, maana hakuna kosa lolote ambalo anaweza kunifanyia nikashindwa kumsamehe, kwa sababu nampenda sana, kustiri wingi wa dhambi.
Yes.
Ya pili, tumejifunza kusamehe. Kwa hiyo hakuna jambo lolote ambalo anaweza akanifanyia nikashindwa kumsamehe.
Wow. Mtazamaji, mrembo anatuambia kwamba hakuna kosa ambalo mchumba wake anaweza akamfanyia asimsamehe. Naona uzuri wa maisha yako, naona ubora wa maisha, naona furaha kwenye nyumba yako. Nimekuwa sana Bi Mwamposa sasa, naona maisha yako yanaenda kuwa ya amani sana. Basi wakaribishe wa rafiki zako, wakaribishe ndugu zako, siku yako karibu, wakaribishe watu wote unatamani wawepo kwenye sherehe.
Napenda kuwakaribisha marafiki zangu, ndugu zangu, wazazi wangu, dada zangu, kaka zangu katika sherehe yangu ambayo itakuwa tarehe 23 mwezi huu wa 5 siku ya Ijumaa katika ukumbi wa NCCF kuanzia saa 12 jioni. Karibuni tufurahi pamoja, karibuni sana.
Basi ndugu mtazamaji, lakini pia unayenifuatilia MC Mbonabucha, nilikuwa na mrembo kweli kweli hapa, kama unavyomuona kwa kweli, kadri ya siku zinavyokwenda anazidi kung'aa na kumeremeta. By the way, anaitwa MC Mbonabucha, nitakuwa na Biesta usiku wa tarehe 23 NCF Hall. Biesta, umejipangaje?
Niko vizuri.
Wow, nimejipanga kufanya kazi kubwa kwelikweli na wanayekuja wote mtaenda kuenjoy. Hii ilikuwa ni interview nzuri ambayo tulikuwa tukiongea tukidiscuss mengi kwelikweli, mangapi bi harusi amepitia before kuingia kwenye ndoa. Basi tunasema bye, jioni njema.